Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Yesu ni rehemu tena. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya aibu unaotaka kuinuliwa juu yangu kumbuka rehema. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Wala usijihesabie haki, wala usijihesabie haki. Yeye ni Mungu nasi ti wanadamu. Yuko mbali sana. Yeye ni Mungu Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba. Kuna kitu Mungu atakiachilia ndani yako. Kuna kitu Mungu atakiachilia ndani yako. Kuna kitu Mungu atakiachilia ndani yako. Robububu sakarababa saka. Samehe kwa ajili ya ardhi hii. Samehe kwa ajili ya mbingu zako. Samehe kwa ajili hata ya mji mzima Baba. Tunatubu e Bwana, maana umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu, nawe utasamehe dhambi yao, utasamehe uovu wao na kuwaponya. Rikamanduru bushikira. Kuna kitu nasikia ndani yangu. Kuna kitu nasikia ndani yangu. Kuna mtu mmoja Mungu amemkusudia. Kuna mtu mmoja Mungu amemkusudia hapa. Uchungu ulio nao hakuna mtu anayejua. Magonjwa yanayokusumbua hakuna mtu anayejua. Mahali unapopita hakuna mtu anayejua. Niwe na Bwana, mweleze Bwana. Mweleze Bwana shida yako. Umewaambia wanadamu wamekudharau. Sasa yatosha. Sasa yatosha. Sasa yatosha. Sasa yatosha. Sasa yatosha. Sasa yatosha. Sasa yatosha tena. Sasa yatosha tena. Katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mengi mengi tena. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Fanya kama unafanya kwa Mungu, sio mwanadamu. Haleluya, watu wa Kahama. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi walikuwepo kwenye ibada ya asubuhi? Kama ulikuwepo kwenye ibada ya asubuhi, nyosha mkono wako. Amen. Na nimeona mikono michache. Nilikuwa kama natamani hao watu huku mngekaa upande huu. Samahani, lakini nilikuwa naona na upande huu kama tungeweza kukaa wote mahali pamoja. Ni vema ukiwa kama mwalimu. Kuna wale ambao wana shughuli tu maalum, unaweza ukabaki upande ule. Lakini wale ambao hawana shughuli maalum, unaweza ukakaa upande huu. Haleluya. Na kule nyuma kanisa, haleluya. Kwa majina wale ambao hawakuwepo asubuhi, kwa majina naitwa Mwalimu John Cyprian Luvinza, ni mtumishi wa Mungu ambaye anatokea kanisa la Kariakoo. Nadhani watu wengi sana, hata ambaye ni mdogo ukimwambia Kariakoo, hata kama anaishi Kahama atakuwa anapafahamu, au hata kama hajawahi kufika basi atakuwa anasikia jina la Kariakoo. Amen. Na niko pale kwenye kanisa la Kariakoo ambalo ni kanisa la KKT. Kwa hiyo na mimi ni KKT na niko kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nimekuja hapa kwa niaba ya mchungaji kiongozi, Mchungaji Gideon, na mchungaji msaidizi na wazee wa kanisa na wadikonia wote, na hata nyinyi ni maombi yenu kwa Bwana ndio maana nimeweza kufika hapa. Haleluya, watu wa Bwana. Inawezekana kuna mtu mmoja alikuwa na jambo lake kwa Bwana na akamshirikisha Mungu. Kwa hiyo alivyomshirikisha Mungu, mimi nikapata kibali cha kufika hapa. Kwa hiyo haya yote ni utukufu kwa Mungu. Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilienda mahali fulani, ilikuwa ni mwaka 2015. Nilivyofika pale na niliagizwa na mchungaji niende kufanya huduma, na SEMINA ilikuwa na watu wengi sana, lakini kwenye ile SEMINA alikuwa amekusudiwa mama mmoja tu, na Roho Mtakatifu aliniambia ni kwa ajili ya huyu mama mmoja. Haleluya. Yule mama alikuwa anaumwa miaka mingi sana, lakini nilipofika pale nikahubiri siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mama akapata kufunguliwa na akawa mzima. Ugonjwa ambao ulianza tangu tumboni kwa mama yake. Alipozaliwa alikuwa mlemavu, wa mguu. Na kumbuka Biblia inaposema hata Yohana alipoenda mahali akamkuta yule mtu ambaye alikuwa anaumwa tangu tumboni kwa mama yake na akamponya. Haleluya. Kwa hiyo zilipita SEMINA nyingi sana kwenye lile kanisa, lakini ushuhuda uliobaki ulikuwa ni yule kiwete tangu tumboni kutembea. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kila alipopita Yesu alitenda mema. Haleluya. Haleluya. Manake mahali Yesu anaenda haendi peke yake. Kuna kitu ambacho amekiandaa kwa ajili ya pale mahali, ili watu wakimwona mtu mmoja ambaye amefunguliwa waendelee kumtukuza Bwana. Kanisa, haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo na mimi nimekuja hapa Kahama, ninaamini kabisa kuna watu ambao Mungu atawatendea. Lakini ni ushirikiano wangu kati ya wewe pamoja na mimi. Amen. Ndio maana kuna mahali Yesu alienda akamwambia mtu, imani yako imekuponya. Amen. Kwa hiyo kuna hitaji imani yako na imani yangu, tukichanganya na neno la Bwana, tiba inakuwa imekamilika. Kanisa, haleluya. Haleluya. Anaweza kaja Yesu mahali na ujumbe mzuri kabisa, lakini kwa kuwa imani ikawa shida na kusiwe na matokeo. Amen. Lakini yoyote aliye na imani anaye Bwana. Haleluya, watu wa Kahama. Haleluya, watu wa Kahama. Kwa hiyo twende kwenye ujumbe wetu wa somo. Nadhani mtumishi ungetuwekea pale mbele kidogo. Ujumbe wa SEMINA hii ni vita ya kesho iliyobeba kesho za wengine. Vita ya kesho iliyobeba kesho za wengine. Bwana asifiwe sana. Vita ya kesho iliyobeba kesho za wengine. Na kitabu chetu ni kile cha Mwanzo. Mwanzo 37, Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Mwanzo 37 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye kusoma ninatamani tuanze ule mstari wa 5. Lakini kabla ya kuanza kusoma natamani nikupe maneno machache ambayo yanaweza yakakusaidia kuelewa mahali ambako tunakoenda. Maneno machache ambayo yatakusaidia uelewe mahali tunakoenda. Kesho ya kila mtu iko tofauti. Kesho ya kila mtu iko tofauti. Na mtu yoyote ambaye unamuona anaishi kwenye hii dunia anayo kesho yake. Mtu yoyote ambaye anaishi kwenye hii dunia anayo kesho yake. Haijalishi huyo mtu Ana miaka 80 plus, lakini huyo mtu ana matumaini ya kesho yake. Ili mradi unapumua, unayo kesho. Na kesho ya mtu inaweza ikawa kwenye vitu pia. Kesho ya mtu inaweza ikawa kwenye vitu pia. Kesho ya mtu inaweza ikawa kwenye mradi. Kesho ya mtu inaweza ikawa kwenye biashara. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu anafungua biashara, lakini anavyoitazama ile biashara haioni kama biashara, anaona kama ile biashara imebeba kesho ya maisha yake. Kanisa, haleluya. Unaweza ukamwona mtu ni mtu mzima, ana miaka zaidi ya 70, lakini yule mtu ambaye ni mtu mzima anayo kesho yake. Na unaweza ukamwona anarudi shule tena kwenda kusoma, na wewe ukaanza kujiuliza maswali, kwa nini huyu mtu mwenye miaka 70 bado anarudi shule kusoma? Kwa sababu huyu mtu mwenye miaka 70 anaona kesho yake ndani ya elimu. Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Bwana. Na unaweza ukakutana na binti hajaolewa na miaka yake imeenda sana, lakini ukimtazama huyu binti ana mali, ana kila kitu. Huyu binti ana nyumba, ana magorofa, ana biashara, ana magari, lakini huyu binti akawa hana mume. Anatazama maisha yake, anafika wakati anasema kuwa na nyumba sio kitu, kuwa na magari sio kitu, wala kuwa na mali zozote wala sura nzuri sio kitu, lakini kitu ninachokiona kwangu ni ndoa. Haleluya, watu wa Bwana. Na ulimwengu wa roho wa giza, upande wa shetani, huwa mara nyingi unapambana sana na kesho iliyobeba kesho za wengine. Ninaposema kesho, kuna mtu ambaye kesho yake ni ya kwake yeye mwenyewe. Kesho yake ni ya kwake yeye mwenyewe. Akipata yeye kula, yeye pamoja na familia yake na watoto wake, maisha yake basi yamefika mwisho. Lakini kuna mtu ambaye kesho aliyobeba imebeba kesho za watu wengine. Maana yake kwenye maisha yake ndani, huyu mtu ana uchungu wa kufanya mambo makubwa kwenye familia, kwenye jamii na hata kwenye taifa. Na adui mara nyingi sana anapambana sana na watu ambao wamebeba kesho iliyobeba kesho za watu wengine. Haleluya, mtu wa Bwana. Haleluya, mtu wa Kahama. Na ninapozungumza hivi, tunataka kumwelezea mtu anayeitwa Yusufu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 37 na ule mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, na kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Mstari wa 9, twende pamoja. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamsudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Haleluya watu wa Kahama. Haleluya watu wa Kahama. Haleluya watu wa Kahama. Lakini ukirudi kwenye Biblia, twende na mimi pamoja, turudie kile kitabu cha Mwanzo 37 na ule mstari wa kwanza. Hapa tunaweka msingi. Tunaweka msingi na usikubali kuondoka hapa bila kuelewa. Ndio maana najitahidi kurudia na kurudia ili tutakapoenda mbele huku nyuma tayari umeelewa nini ambacho namaanisha. Biblia inasema kile kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Haleluya watu wa Bwana. Nataka tu nijaribu kuongea na wewe kidogo. Najaribu kusema na wewe kidogo upate kunielewa. Yakobo alikuwa na mradi, na mradi aliyokuwa nao Yakobo ni wa kufuga kondoo. Mradi aliyokuwa nao Yakobo ni wa kufuga kondoo. Na kama ilivyo ada kwa sisi wa Afrika, mara nyingi utakuta kila familia inakuwa na kitu chake specific. Inaweza ukawa uko hapa Kahama, lakini kwenye kule asili ya kwenu unaweza ukakuta kule kwenu pengine ni wafugaji. Amen. Unaweza ukakuta kwenu pengine ni wakulima, hata kama umeajiriwa, lakini kuna kitu mama kwenye ile familia. Kwa mzee Yakobo kwenye ile familia ya wake zake wote aliyokuwa nao na watoto wake wote walikuwa ni wafugaji, wafugaji wa kondoo. Bwana asifiwe sana. Ina maana watoto wote wale walikuwa wanafanya jambo moja. Walikuwa wanafanya jambo moja. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanafanya jambo moja kwenye familia. Haleluya watu wa Kahama. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja eh? Hawa wazazi, hawa watoto wote walikuwa wanafanya jambo moja kwenye familia. Na hilo jambo waliokuwa wanalifanya ni kufuga kondoo. Lakini katikati ya lile jambo la kufuga kondoo kwenye familia, kuna mtoto mmoja ambaye ndoto na maono aliyonayo yako tofauti na ndugu zake wote. Manake Yusufu alikuwa ameona kesho sio ya kwake, ameona kesho yake na ameona na kesho ya familia. Haleluya watu wa Bwana. Lakini tunamuona huyu Yakobo, huyu Yusufu ameona kesho yake na kesho ya familia. Lakini tunapomtazama Yusufu aliyeona kesho yake na kesho ya familia, ukisoma mstari wa 5 kile kitabu cha Mwanzo, tunaona Yusufu huyu aliyeona kesho yake na kesho za familia anachukiwa na ndugu zake. Ndugu zake wanamchukia. Na sio kiwango tu cha kumchukia, kiwango ambacho walimchukia mpaka kutaka kumuua ndugu yao. Kanisa, haleluya. Sasa ukitazama kwenye ulimwengu wa roho wa Sasa tulipo ni tofauti na ulimwengu wa roho wa zamani. Unajua zamani ni rahisi mtu kukuambia mimi sikutaki tena. Lakini leo hii kwenye ulimwengu wa roho wachawi wameadvance. Hawawezi kuja kwako wakakwambia tumekuchukia. No. Lakini utakapokuwa na jambo lolote ambalo litaweza kuisaidia familia ya kwako na nchi, au uko kwenye ofisi au mahali popote, unaweza ukatoa hilo wazo, ukashangaa watu unaofanya nao kazini wanakuchukia. Na ukajiuliza maswali, ni kwa nini nachukiwa? Haleluya, watu wa Bwana. Empunga mkono wako hivi kama unanielewa. Kanisa, haleluya.